Hii hapa. Kama wametoka kupata tuzo ya mashabiki bora barani Afrika, maana yake ni kwamba ni lazima na sisi tuwapongeze na tutambue mchango wao, na mchango wao ni kuwakabidhi mechi ya tarehe 25 na wao kuwa ndio wageni rasmi katika mchezo huu. Kwa hiyo kila mwana Simba ambaye ataingia uwanjani tarehe 25 ajitambue kwamba yeye ndiyo mgeni rasmi katika mchezo huo. Kwa hiyo niwaombe wageni rasmi waje uwanjani tarehe hiyo. Na mchezo huu dhidi ya ASEC Mimosas ndio mchezo ambao Simba Sports Club tunahitaji zaidi mashabiki kuliko michezo yote ambayo imewahi kupita, kwa sababu timu yetu inahitaji morali ya hali ya juu ili tuweze kufanya vizuri. Tunafahamu hatujakuwa na matokeo mazuri katika mechi mbili za mwisho. Tunafahamu wapo mashabiki ambao tayari mioyo yao imeshakufa, morali imepotea, lakini kama haitoshi wapo hasira zao. Niwaombe tu wana Simba ya kwamba tusahau yote yaliyopita, tuangalie jambo ambalo liko mbele yetu. Jambo ambalo liko mbele yetu ni tarehe 25 dhidi ya ASEC Mimosas. Tumeshapoteza huko nyuma, hatutakiwi kwa namna yeyote ile twende tukapoteze mchezo unaofuata, kwa maana mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Na huu ni mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Maana yake ni kwamba ukikubali kupoteza mchezo huu tena nyumbani, unajiweka katika mazingira magumu kweli kweli. Ili uweze kufuzu kwenda hatua inayofuata ya robo finali, ni lazima ukusanye alama 9 za nyumbani, alafu utakwenda kuangalia katika viwanja vingine. Mwaka jana tulikuwa na wakati mzuri, tulipoteza alama 3 hapa Benjamin Mkapa, lakini bahati nzuri tukaenda tukachukua alama 3 Uganda, tukachukua na 6 za nyumbani zikawa 9, tukaenda hatua ya robo finali. Ya jana sio ya leo. Safari hii tunahitaji kuwa na uhakika wa kuchukua alama 9 Benjamin Mkapa, alafu hesabu za ugenini zitaanza hapo baadaye, na hesabu ya hapa nyumbani inaanza tarehe 25. Hivyo ni waombe wana Simba wale wote ambao bado mioyo yao inavuja damu, bado wana hasira, bado wana chuki, bado wamemind, ni waombe tu ya kwamba hayo yote tuyasahau, hayo yote tuachane nayo, hayo yote tuwaweke kando hivi sasa. Tuangalie lililo mbele yetu. Lililo mbele yetu ni tarehe 25. Tukifanya masighara tukapoteza na mchezo huu, manake ni kwamba tunazidi kuharibikiwa zaidi. Sasa tusikubali kuharibikiwa zaidi ili tuje tunyoshiane vidole. Muhimu tufanye hivi sasa homework yetu ya kwenda uwanjani. Sisi wageni rasmi, kwa maana mashabiki, tuendelee kutimiza wajibu wetu kama ambavyo tumekuwa tukitimiza wajibu wetu siku zote. Safari hii twendeni uwanjani, twendeni tukawape moyo wachezaji wetu, twendeni tukawaambia kwamba tunaanguka pamoja, tunasimama pamoja kuipigania Simba yetu. Simba hii inahitaji watu wengi zaidi, na watu wengi ni mashabiki wake wa Simba Sports Club. Kwa hiyo niwaombe wana Simba, tuna kitu ambacho tunapaswa kuthibitisha tarehe 25, vitu viwili. Cha kwanza ni kuthibitisha kwa vitendo na kuwazodoa wale wote ambao wanabeza kwamba sisi sio mashabiki bora. Pamoja na kupata matokeo mabaya katika mechi mbili za mwisho, lakini tuna wajibu wa kwenda kuthibitisha kwamba sisi ni bora kwa kuja wengi uwanjani. Kila mmoja atashangaa kwamba hawa ndio watu ambao wametoka kupoteza mechi mbili, lakini mechi iliyofuata wamekuja uwanjani kama kawaida. Kwa hilo ni jambo la kwanza ambalo tunapaswa kwenda kuthibitisha siku hiyo, ili kila mtu aamini ya kwamba sisi ni mashabiki bora. Lakini jambo la pili, tuna wajibu mkubwa wa kwenda kuipigania Simba yetu. Simba itapiganiwa na itasaidiwa na wanasimba wenyewe. Kwa ndugu zanguni wanasimba, pamoja na yote ambayo unayo katika moyo wako, lakini wewe ni shabiki wa Simba, sio shabiki wa mtu. Fanya unachoweza tarehe 25 uje uwanjani kuja kuiona na Simba yako. Ukisusa manake unaisusia Simba yako. Ukinuna manake unainunia Simba yako. Haumkomoi mtu, unaikomoa Simba yako. Na ni wajibu wa kupigania Simba yetu, kuilinda Simba yetu, kuitetea Simba yetu no matter what. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, nizungumze vile vile na wachezaji wetu wa Simba Sports Club kuelekea katika mchezo huu. Kwanza tuwaambia kwamba sisi tuko bega kwa bega na wao, lakini tuwakumbushe tu ya kwamba yale yote yaliyopita na wao vile vile wanapaswa kuachana nayo. Wasiingie uwanjani wakijihisi wakosefu, wasiingie uwanjani wakiwa na unyonge ya kwamba tumewapelekea matatizo watu. Waingie uwanjani kifua mbele, waende wakaipambanie Simba Sports Club. Sisi tuna imani na wao kwamba wana uwezo wa kufanya makubwa na wameshathibitisha kwamba wana uwezo wa kufanya makubwa. Tarehe 25 waende wakaendeleze hayo makubwa. Yaliyotokea huko nyuma tunahesabu kama ni kuteleza na sio kuanguka. Tuamke sasa, waamke sasa, waende wakaipiganie Simba Sports Club. Na lazima watambue ya kwamba kejeli zote ambazo Simba tunazipata mitaani sasa zimesababishwa na wao. Kwa hiyo wao wanayo kazi kubwa ya kutufutia hizi kejeli, na namna ya kuzifuta ni wao kufanya vizuri katika mchezo unaofuata. Wakapambane wanavyoweza kupambana, wakapigane wanavyoweza kupigana, kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya, na tukipata matokeo mazuri katika mchezo huo utapunguza machungu makubwa ambayo wanasimba wanapitia hivi sasa, na tutapunguza sehemu kubwa ya kejeli ambazo tunapitia hivi sasa. Kwa lazima watambue ya kwamba wanayo dhima. Hii shida inayotokea hivi sasa imesababishwa na wao, na wao ndio wanaweza wakaiondoa hii shida kwa kufanya vizuri tarehe 25. Na sisi hatuna mashaka na ubora wao, wana uwezo mkubwa wa kufanya vizuri. Waende wakapambane, wakaipambanie Simba, wakaipiganie Simba, wakawapiganie mashabiki wa Simba. Waone ni kwa namna gani mashabiki wa Simba wanaumia na kuteseka, na kwa mantiki hiyo basi wao ndio wafariji wakuu. Na mimi niwaambie kitu moja, wachezaji wanapokuja uwanjani tarehe 25, wakifika uwanjani, kabla ya kuingia ndani, wafungue vioo vya gari, wachungulie nje, waone mstari wa foleni ulivyokuwa mrefu. Mtu amesimama kuanzia saa 5 mpaka saa 8 hajaingia uwanjani, amekaa muda mrefu. Sababu ni moja tu, anakwenda kuiona Simba. Kwa hiyo waonee huruma wale watu wote ambao wanapambana kuipigania Simba. Wawafikirie wale watu ambao wanatoka mbali mikoani kuja kuiona Simba. Waende wakapambane kweli kweli tarehe 25, Simba irejeshe heshima yake. Kwa hiyo ni muhimu wachezaji wetu wakatambua ya kwamba pale hawachezi tu kwa sababu yao, wanacheza kwa sababu ya Simba Sports Club ambayo imetapakaa dunia nzima. Pale wanawakilisha wana Simba wote duniani, na sisi mashabiki tunatimiza wajibu wetu ipasavyo ya kuja uwanjani, na wao wakatimize wajibu wao ipasavyo wa kutupa furaha siku ya mchezo huo, na tunaamini ya kwamba wana uwezo huo wa kufanya vizuri. Waende wakatupiganie, warejeshe confidence yetu mashabiki wa Simba, warejeshe imani na matumaini yetu mashabiki wa Simba, warejeshe hali yetu ambayo tumekuwa nayo siku zote, hali ya kutamba na kuringa mitaani. Waende wakafanya hivyo. Haitopunguza machungu, lakini itakwenda kuanzisha mwanzo mpya wa mashabiki wa Simba. Tunawaambia hivyo kwa niaba ya mgeni rasmi. Mgeni rasmi wa mchezo huo anawaambia wachezaji wa Simba waende wakaifie Simba siku hiyo. Tukiwa tunaelekea ukingoni, ndugu zanguni, tuhitimishe kwa kusema tu ya kwamba mechi hii tunahitaji mashabiki wengi, na unapohitaji mashabiki wengi lazima utumie nguvu kubwa kuwaita na kuwashawishi mashabiki wengi, hasa kwenye nyakati kama hizi ambazo watu wako very down, yaani watu hawako sawa, watu wamemind. Kwa hiyo lazima ufanye kazi ya ziada ya kuwashawishi na kuwarejeshea matumaini yao Twende uwanjani. Kwa hiyo tutakuwa na hamasa kama kawaida, na safari hii tutaanza mapema. Kuanzia Jumatatu tutakuwa na mfululizo wa matukio mbalimbali kwa ajili ya kuwahamasisha mashabiki wa Simba na kuwaita kuja uwanjani siku hiyo. Siku ya Jumapili tutatoa ratiba nzima ya hamasa, lakini itakuwa ni mtaa kwa mtaa kama kawaida, na tutazunguka Dar es Salaam nzima kuwaita mashabiki wa Simba waje uwanjani. Tunataka kuijaza Benjamin Mkapa. Tunataka kuwadhihirisha watu kwamba liwalo na liwe, sisi tupo na Simba yetu. Kwa hiyo tarehe 25 nataka Benjamin Mkapa ikajae, alafu watu waulizane hawa ndio ambao wiki moja nyuma walikuwa wanalalamika. La mwisho ni kuhusiana na jezi maalum kuelekea katika mashindano haya. Nyote mnafahamu mara kadhaa tumekuwa na huo utamaduni na utaratibu. Tunapoelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika tunakuwa na mtoko maalum kuelekea katika mashindano haya. Lakini vile vile kama haitoshi, mdhamini wetu mkuu ambaye tunamtumia katika ligi kuu na mashindano mengine mbalimbali, kwa sababu za kikanuni huwa hatuwezi kumtumia katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na miaka yote mitano ambayo tumekuwa na ushiriki katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, tumekuwa tukitumia Visit Tanzania ikiwa ni ishara ya kuunga mkono juhudi ya serikali kwenye kusupport utalii wa Tanzania. Kwa hiyo taarifa rasmi ya kwamba safari hii kwenye Champions League tunaingiaje itatoka muda wowote kuanzia Jumatatu ya wiki ijayo, pamoja na taarifa kuhusiana na jezi mpya ambayo tuta